Nilikuwa na watoto watatu. Haleluya. Nilikuwa na watoto watatu. Mungu ameongezea uzao, nina watoto wanne.
On the mic, MC Kato Kisha.
Haleluya. Kwa hiyo Naisi alikuwa anaamka asubuhi, labda anamhudumia mimi. Sasa ni zamu yako mwanangu, uhakikishe kila siku asubuhi hii chupa isikose chai au maziwa. Mme wako asitoke kwenda kazini au arudi kazini akute hii chupa haina kitu. Hii chupa ni ya kumkirimia mme wako pamoja na joto, lakini baba ni wa kubeba. Haleluya. Huu mwiko ni wa kusonga ugali. Hotpot isikose chakula. Na huu mwiko mwingine ni wa mboga. Kwa hiyo hakikisha mume wako amepata chakula asubuhi na mchana na jioni. Hata ukipenda kumpa mara nne ni halali yako, ili kuuponya moyo wa mume.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ukiuponya moyo wa mume, umeponya moyo wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie mwanangu, uwe mtii, uwe mnyenyekevu. Yesu alifundisha wanafunzi wake sana kuhusu kuomba, na alijua bila maombi hatutavuka. Kwa hiyo kitu kitakutoa hatua nyingine na hatua nyingine ni maombi. Uwe mwepesi wa kusamehe, uwe mwepesi wa kuachilia. Msamaha unainua mtu mahali ambapo amevunjika moyo. Haleluya. Kwa hiyo umpende mume wako, umkirimie, umheshimu. Sijui nisemeje tena, ila Mungu akusaidie.
MC Kato Kisha baby.